Bwana, kwenye stories za town za leo ni mwanadada anayekiki kwenye tasnia ya muziki ya Bongo Flava, Lulu Abbas aka Lulu Diva. Mwanadada huyu amefanya kitu ambacho kimewashangaza wengi sana ama kitaendelea kuwashangaza wengi kwa kusema kwamba anajitahidi kusaidia watoto wasiojiweza ama niseme watoto yatima wasiokuwa na baba wala mama. Kwenye story za town za leo, mwanadada huyu amesikika kwenye vyombo tofauti vya habari akisema kwamba amekuwa tayari kusaidia watoto wa aina hiyo kwa kuwapatia mahitaji yao ya kila siku na kuamini kwamba hawakupenda kuwa hivyo walivyo. Hivyo basi, ikiwa kama jamii tuendelee kuwasaidia, kuwasupport in one way or another. Lakini moja ya nukuu aliyosema mwanadada huyo: "Nimefuatilia taratibu zote za kufungua kiwanja kipo maeneo ya Tegeta, hivyo ni muda muafaka kuwasaidia watoto yatima wanaoishi katika mazingira magumu." Alisema hayo Lulu Diva, na ni mwanadada ambaye anafunika wanadada wengi kwenye tasnia ya Bongo Flava kwa kutembea na gari yenye thamani ama mkwanja mrefu kuliko wote. Aina ya gari yake ni Jeep Wrangler. Speaking of that ni kwamba tunampongeza mwanadada huyu kwa kitendo ambacho amekifanya. Waswahili wanasema kutoa ni moyo si utajiri. Hivyo basi ni wachache sana wenye roho kama ya dada huyu. Endelea kusubscribe channel yetu ambapo Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari na tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Ulikuwa nami entertainer wako Judith Mwale. Till next time.
Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi.